Unajiliza nini? Umekaa kabisa huku, badala uje huko tusaidiane. Unakaa unajiliza. Unafikiri yule mwanaume angekupenda kweli, angeweza kwenda kulala na ndugu yako? Maana yake wewe sio chaguo lake. Hakupendi hata kidogo. Hakuna kitu chochote ambacho unaweza kukifanya. Sasa nisikilize kwa makini sana ninachokwambia, na usipoweza kukifanya, yule marehemu wako aliyoko kule hospitali atakufa, kwa sababu hakuna mtu ambaye ana pesa za kuchezea kwa yule mfu anayejifia.
Unawezaje kusema maneno hayo? Hata kama unipendi, lakini bado huwezi kusema maneno kama hayo. Yule aliyoko kule hospitali alinipenda kuliko nyinyi wote, na angalau alinipa hata muda wake kidogo wa kuweza kunilea mimi, baada ya wewe kuniacha. Ijapokuwa nilikufahamu kama mama yangu, ukawa unanisumbua, lakini yule mfanyakazi wa ndani ndiye ambaye alinibeba mimi kama mtoto wake, alinibeba kama ndugu yake. Nitasimama kwa ajili yake.
Hivi unadhani kwamba mimi ninajali kwamba alikubeba, alikufanyeje, wewe mama yako kwa nini akupeleke kituo cha watoto yatima? Hakusikia uchungu? Mimi nije nisikie uchungu kwa wakati mwanamke mwingine aliweza kukuacha pale? Mama yako alikuwa hana ndugu wa kuweza kukusaidia wewe? Mimi ni nani Mangre nije nibebe matatizo ya watu? Shukuru hata Mungu hiyo elimu tuliyokupatia wewe, si umehitimu chuo wewe eh? Shukuru Mungu tena, piga magoti, ridhika na hicho tulichokupatia. Nisikilize hapa.
Nashukuru Mama Mangre, lakini kumbuka nilifanya kazi, ulinifanyisha kazi usiku na mchana, na shule ilikuwa ni kama malipo. Sikuwahi kulalamika hata siku moja. Nilijituma na kufanya kila kitu unachokitaka, lakini kinachonisikitisha, hata siku moja hujawahi kunipenda tena. Umekuwa ukinichukia na hutaki hata kuniona, lakini hakuna shida. Mama, mi naona unapoteza muda. Hebu mwambie kilichotuleta hapa bwana, tumalize. Mwambie anaongea vitu gani? Hata ashukuru kwa misaada ambayo tumempatia. Aondoke katika nyumba hii. Sitari kila kitu alichotakiwa kukifanya kimemalizika jamani. Kwani lazima ung'ang'anie katika nyumba ya watu? Anaweza kaenda kuishi hata hospitali na huyo marehemu mtarajiwa. Anafikiri kwamba magonjwa ya figo ni magonjwa marahisi. Mama, mimi nadhani huyu muda wake umeisha. Hebu mwambie bwana.
Unajua kwamba Grace alikuwa aolewe na sasa hivi hawezi kuolewa tena kwa sababu tayari ni mjamzito wa Justin. Sasa wewe unahitaji pesa ya kuweza kumpeleka, kumlipia, sijui kumpeleka, sijui unajua mwenyewe yule marehemu kule hospitali aweze kupona, si ndio? Unaamini mimi nitakupa hiyo pesa ambayo inatakiwa aweze kuponeka, lakini kwa sharti moja, wewe nataka uolewe na Ethan badala ya Grace.
Utanipatia pesa? Una uhakika utanipatia hiyo pesa? Sawa, mimi niko tayari kuweza kuolewa na Ethan, lakini pindi tu nitakapomaliza kuoana naye, nataka pesa yangu iwe mkononi, kwa sababu unajua hiyo pesa ni muhimu sana ili iweze kuokoa maisha ya Miriam. Ni muhimu. Nilidhamiria kulifanya hilo, Miriam aweze kutoka hospitali, na nawahakikishia huyo mnayemwita marehemu atatoka hospitali akiwa salama.
Usijali kuhusiana na pesa. Pesa hapa ni kitu kidogo sana. Kama umekubaliana na hilo ni vema, kwa sababu utakuwa umeokoa maisha ya yule kiumbe kule. Mapesa utakuwa umeokoa maisha yake kama unavyosema, lakini pia utakuwa umejipatia mume na haujabaki peke yako. Basi jiandae, kesho asubuhi na mapema tunaelekea kwa kina Ethan kukamilisha mipango yote.
Mama, nilisemaje? Huyo kakubali mwenyewe. Basi tumemaliza hapa.
Mimi sidhani kama kuna kitu kingine cha kukifanya. Jamani, hao wawili yani wataendana kabisa. Mama, ulikuwa unaogopa? Wawili hao wataendana. Kwanza wote ni watoto ambao sio watoto halali wa familia. Wamekuja tu katika familia za watu kwa bahati mbaya. Wataendana vizuri kabisa. Mama, twenzetu, shughuli mbona imeshaisha hapa?
Ethan, nadhani mimi na wewe tulishaongea na mazungumzo tulifanya kwa urefu sana kuhusiana na lile swala la kuoa. Hii familia ambayo unaenda kuoa ni familia ambayo tuliingia nayo makubaliano na niliweza kukuelezea vizuri sana. Kwa hiyo mimi nadhani muda wako wa kukaa hapa nyumbani pia umepita. Kwa hiyo nadhani itakupendeza zaidi wewe ukioana na huyo mwanamke mkaenda kuanza maisha yenu, kwa sababu kama ni kukulea, nimekulea vya kutosha, inatosha.
Mama, sikatai kuoa. Najua kiukweli umenichoka na wakati mwingine unaonyesha dhahiri kabisa kwamba umenichoka, na hii yote ni kwa sababu unaona kila kitu unategemea hapa nyumbani kwako. Mama, nakubali kabisa kwamba mimi nimekuwa kama mzigo, lakini mama, unaniozeshaje msichana ambaye unaniambia kwamba anapenda starehe, anapenda maisha mazuri, wakati unajua kabisa kwamba mimi sina chochote kile? Hiyo ndoa itakuwa ni ndoa gani?
Mimi sio muhusika mkuu wa hilo. Wewe na huyo mtoto wa Mangre ndo ambao mtakuwa wahusika wakuu. Kwa hiyo unachotakiwa kukifanya wewe kama mwanaume ni kupambana na kuweza kupeleka kila kitu atakachokihitaji huyo mwanamke. Matunzo ndo kitu cha msingi. Kama utafikiri kama ulikuwa unakula tu bure hapa, unalala, unaamka, huna kitu chochote unachokifanya, huko ni kwenye familia yako. Nadhani kidogo utakuwa na akili.
Sawa mama, kama umeamua kuniozesha kwa sababu nimekuwa mzigo na unaona kabisa kwamba sina hata sehemu ya kulala, lakini naenda kuoa, hakuna shida. Sawa, nataka kujua hiyo ndoa yenyewe ni lini?
Ni Jumamosi Ethan, na hakuna mtu atakaohudhuria. Mimi na baba yako tunasafiri na kwenda Ufaransa. Huko tuna kazi za msingi zaidi za kuweza kufanya kuliko hiyo ndoa yako. Ninachotaka kujua na ninachotaka kusikia ni kwamba umeenda kwenye ndoa na ukafunga ndoa na ukaanza maisha yako.
Sawa mama, maadamu mmeamua hivyo, basi hakuna tatizo.
Miriam, vipi maendeleo yako? Hao ndugu zako bado kweli hawajapata hiko kiasi cha pesa ili uweze kufanyiwa operation kwa haraka? Inabidi uwasisitize, wewe ndo mgonjwa. Inabidi wafanye haraka iwezekanavyo ili uweze kupatiwa hiyo figo mpya na uweze kupona. Utaendelea hivi mpaka lini? Kwa sababu unavyoendelea kukaa hapa, tambua kwamba bili inaendelea kuongezeka. Halafu ina maana sitakuja kukushinda sasa kuilipa.
Neshi, kwa kweli mimi sina ndugu wa kusema kwamba watajitolea na kuja kunilipia hiyo pesa ya hiyo figo. Mimi hapa nipo tu nasubiri wakati wangu uweze kufika na niweze kuondoka katika hii dunia ya mateso. Nimeteseka kwa muda mrefu, na hata wale ambao nilikuwa nafanya kazi kwao nimewalelea watoto tokea wakiwa wachanga mpaka wamekuwa watu wazima. Hata nikiwapigia simu yangu hawapokei. Kwa hiyo sioni msaada wowote utakaokuja hapa.
Miriam, ina maana hauna hata mtoto jamani wa kuweza kukusaidia? Hauna mtu huko nje ambaye anaweza kukupigania? Inawezekanaje? Ina maana maisha yako yote ulijitolea kuweza kuwalea watoto wa wengine eh? Kwa sababu hapa mimi nashindwa kuelewa vizuri. Sasa nitakusaidiaje Miriam eh? Utakaa hapa mpaka lini? Miriam, unatupa wakati mgumu.
Kwa kweli hakuna mtu yoyote, hata mtoto. Sema huyu ambaye ananipenda na nilimlea, lakini hana pesa, ndo amemaliza chuo. Mimi mtoto wa kumzaa peke yangu sikuweza kupata mtoto. Kwa hiyo hawa niliokuwa nao ni wale ambao nilikuwa nafanya kazi kwenye majumba ya watu.
Nikapata kukaa nao kama familia. Kwa hiyo yeye ndo ambaye anapambana huko, lakini najua hawezi kupata hiyo pesa.
Jamani, ni changamoto jamani. Tutakusaidiaje Miriam?